Umesema unaitwa nani vile?
Agnes.
Sasa Agi, mimi naomba unipatie namba yako hata kama.
Hamna.
Tatizo nini sasa?
Dada alisema nisitoe namba ya simu.
Sikiliza nikwambie. Hakuna haja ya kumwogopa dada.
Hamna, alinikataa.
Wewe niandikie, mimi nitapokuwa nakuja hivi nakuwa nakupigia.
Siwezi, alinikatalia.
Ha? Kama kuna shida mimi nitakuwa nakusaidia.
Hilo haliwezekani.
Wewe Rama. Nataka uniambie unamwomba nini huyu? Eh?
Mimi nilikuwa
Rama, unakuja mimi sipo, ndio maana huwa ananiambia kuna mkaka anakuja hapa nyumbani haupo, anaombaomba namba ya simu leo. Kumbe ni wewe. Namuuliza anaitwa nani? Anakusahau jina. Ni wewe Rama, unataka namba yake ya nini?
Mimi nilikuwa nachukua tu kama nakukosa wewe niwe nampigia wewe ili
Yaani ukinikosa mimi umpigie huyu, si ndio? Sasa huyo anahusiana kwamba kwani mimi simu yangu izime ya kwake iwe haijazima, si ndio?
Nilifikiria tu kwa sababu
Unamsogelea sogelea kabisa, unamsogelea sogelea kabisa hapa. Afanya kama ulivyokuwa unafanya nione. Rama, tunaheshimiana. Tunaheshimiana Rama. Alikuwa anakuambiaje?
Eti nimpe namba.
Hakutongoza?
Hamna.
Hamna.
Hajakutongoza?
Hamna.
Agi amekutongoza hajakutongoza?
Hajanitongoza.
Ana mke huyu. Hii ndio Dar es Salaam. Ana mke. Ngoja wewe nipigie mke wake kwanza.
Sister, tusifike huko.
Samahani Rama, subiri hivyo hivyo.
Nakuomba tusifike huko dada.
Unatoa tusifike huko wapi?
Nakuomba, tusifike huko dada.
Unakuja kabisa unajisogeza, naomba namba, naomba namba, naomba namba, naomba namba. Hmm? Ngoja nimpigie mke wako kwanza.
Dada, nakuomba, nakuomba.
Tulia hapo hapo.
Kweli tunaheshimiana, tusifike huko dada yangu.
Ngoja, simu yangu iko wapi? Ngoja nipigie mke wako.
Sister, mimi sikuwa na lengo baya. Shida yangu nichukue namba yake kwa ajili ya kumpigia.
Hebu chukue namba zake za nini kunipiga? Kwa nini unakuja? Na kwa nini hujanipigia simu kwamba sister naenda nyumbani kwako? Eh?
Kwani dada, mimi kuna ubaya kuja bila kutaarifu? Si nyumbani tu hapa.
Wewe Rama, mbona zamani ulikuwa ukija unaniuliza sister hapo nyumbani, nije hapo. Nakwambia nipo. Eh? Sasa hivi unakuja kimya kimya kisha ushaona Agi. Ana mke huyu? Ana mke na watoto. Anampigia mke wako kwanza. Una mke wako yule tomboy. Aliyekwambia wewe tomboy nani? Kike dume.
Sister, unajua yule jinsi alivyo.
Wenye naita wenye mitandao sijui mna urafiki eh?
Simtafutie matatizo bana. Sister, haina haja ya kufika huko dadangu.
Tulia, Rama, uko kwangu, uko kwangu Rama.
Nakuomba, nakuomba. Sister, nakuomba.
Uko kwangu Rama, uko kwangu Rama.
Haina haja ya kumpigia, nakuomba.
Nampiga mke wako, unajua yule mke wako unamuogopa atakupigaga.
Sasa kwa nini tufikie huko dadangu?
Wewe unataka kuharibia maisha ya mtoto.
Nakuomba usinifanyie hivyo, nakuomba nisikie miguu yako.
Agi, nenda chumbani kwanza. Nenda ujifiche.
Dada, lakini mimi nilikuwa naomba namba tu.
Namba ya nini? Namba ya nini una mke na watoto? Namba ya nini una mke na watoto? Eh?
Nakuomba dadangu. Dada, nakuomba, nakuomba dadangu, nakuomba.
Haya, simpigii. Naomba uondoke. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa kwangu. Usinijue. Sawa? Kama na tabia za hivyo, si utakuja kunibaka na mimi. Toka hapa. Kwenye weusi kwenye katikati ya mapaja, kwenye katikati ya makwapa. Hii hapa. Hiki kingarau bwana, unang'aa kizungu, unang'aa kisomi, unang'aa kichina. Yani unang'aa ile sio ya kuchubua, sio ile ya kuleta masugu. Kingarawa hiki unakipata kwetu. Karibuni sana, namba hizo hapo. Unaweza kutuma picha WhatsApp kama una tatizo, tukakwambia utumie kitu gani. Wale kama una michirizi sugu kabisa tunakupa na vidonge. Kama una chunusi sugu kabisa tunakupa na vidonge. Kama umeharibiwa na makrim jamani, mwili umegoma, tunakupa. Wale ambao umezeeka mna makunyanzi hapa, tunakupatia makunyanzi yataisha. Kuna anti age.